So moja ya stori ambazo zimetikisa Afrika wiki hii ni stori ya kuvuja kwa video za ngono za aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la nchini Equatorial Guinea ambaye anatambulika kwa jina la Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54. Nasema aliyekuwa mkurugenzi kwa sababu naamini kwa hii skendo tayari hawezi tena kuendelea kuwekwa kwenye nafasi yake, na tayari kutokea nchini humo makamu wa rais ametangaza kuwafukuza kazi wanawake wote ambao walionekana wakirekodiwa na huyu jamaa wakati wakifanya hivyo vitendo vya mambo ya faragha, mambo ya chumbani. Sasa imekuwa ni story kubwa sana kiukweli, na watu wengi wanajiuliza jamaa iliwezekanaje kufanya matendo kama haya na wanawake zaidi ya 400, video zake kuvuja na mambo mengine kama hayo. Maswali yamekuwa ni mengi sana na watu mtandaoni wamekuwa wanaongea vitu vingi sana. Tuko hapa kujadili kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Inakuwaje?
Jema kabisa.
Baltazar Engonga.
Eh?
Engonga, jina lenyewe limekaa kimafia sana.
Engonga. Ukilikosea tu kidogo hilo jina hilo ni madha.
Engonga.
Yeah.
So jamaa, kitu ambacho kweli kimewashangaza ni listi ya wanawake ambao wamelala nao. Unajua, ingekuwa labda ni raia tu wa kawaida ungesema labda walirubuniwa na pesa na vitu vingine. Lakini jamaa kwenye listi yake kuna watu wa kawaida, kuna watu wazito ambao ni wanawake wa viongozi. Nitawataja hapa haraka haraka, ambapo anasema kwamba yes, watu ambao jamaa tayari ameshafanya nao hayo matendo ni mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, yani dada wa rais jamaa akafanya naye vitendo hivyo na kumrekodi, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi.
Mpaka mashemeji.
Wengine walionekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye hizo video ni pamoja na mke wa mlinzi wake, bodyguard wake, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali. So imagine
Mpaka mke wa mkuu wa ulinzi. Ngoja kwanza, mke wa mkuu wa
Unajua
wa mkuu wa ulinzi.
ulinzi wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa polisi.
Yeah. Na mke wa bodyguard pia.
mke wa mjomba ambaye ni mjamzito.
Bodyguard wake.
Eh?
Mke wa bodyguard wake pia.
Mke wa mjomba ambaye ni mjamzito. Yaani ametembea na mke wa ndugu yake ambaye ni mjamzito.
Mwanamke mjamzito na nani, mke wa mjomba wake, kwa shangazi yake.
Yeah.
Mbona kama kuna shida huyu jamaa?
Unajua ukiachana pepo la ngono, hicho ni kipaji.
Hiyo sio mchezo.
No.
Wanawake zaidi ya 400 mzee.
Yaani unajua ukiacha tu hao wanawake 400, nawaza huyu jamaa itakuwa kuna shida ipo kubwa sana, kwa sababu watu ambao ametembea nao na kuwarekodi, unaposema mke wa kaka yake, unaona, mke wa mjomba ambaye alikuwa ni mjamzito,
Yeah. Yeah. Unajua ukisema mke wa mjomba ni kama unaifanya inakuwa nyepesi. Sema shangazi yake.
shangazi yake.
Manake mjomba mkewe si shangazi.
Yeah.
Yaani ndugu kabisa huyo sasa.
Alafu tena ni mjamzito. Kwa hiyo utagundua huyu jamaa sijajua kwenye moyo wake ana kitu gani ambacho kimepelekea kufanya hivyo, au ana visasi na analipiza, au kwenye makuzi ilikuwaje, au kiakili haiko sawa,
Mpaka mke wa mwana, umeiona hii pia, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo.
Yaani nimeisoma hapa pia.
maeneo ambayo yamepita huyu jamaa.
So ni mtoto.
Sasa unajua hizi kesi za kuonekana kwa video hizi za faragha imekuwa ni kesi ambayo ipo sana, umeona, ulimwenguni kote.
Yeah.
Hapa Tanzania pia tumeshuhudia baadhi ya video nyingi sana zikivuja za watu wakifanya vitu kama hivyo. Unaona, wengine unakuta mtu labda hakutegemea kama ingevuja na vitu kama hivyo. Sasa huyu ukiangalia zile video ni kitu ambacho alidhamiria kabisa kufanyaje, kufanya na kujirekodi.
Yeah.
Na hata pia wale wanawake ambao walikuwa yuko nao walikuwa wanajua kabisa kwamba unarekodiwa, wao wenyewe pia wameridhia pengine mwamba kufanya kitu kama kile.
Wanarekodiwa. Na ukiangalia unaona kabisa alikuwa anaenjoy kile kitendo cha kurekodiwa.
Yeah, yani kwamba hawakulazimishwa kufanya kitu kama kile.
Hivi kuna mwanadamu ambaye anaweza kukutana na wanawake kimwili zaidi ya 400 kama huyu jamaa? Yaani inawezekana.
Mimi nimeshangaa.
Hiyo inawezekana hiyo.
Sasa kwa sababu tayari jamaa yupo hapa, manake inawezekana. Kwa sababu Baltasar anatuaminisha kwamba hicho kitu kinawezekana.
Yawezekana pengine labda tujiulize ameanza kufanya nao lini?
Unajua guys, yeah.
Unajua kwa sababu si ana mke.
400 ni wengi mzee.
Sikia, ana mke.
Esco, hiyo interview hiyo.
Mke na watoto 6.
Iko hivi, tuangalie labda tungemuuliza kama angekuwepo bwana, kama ni kwenye kesi.
Yeah.
Wewe bwana wewe, hebu tuambie kwanza hizi shughuli zako umeanza kufanya wakati gani mpaka sasa, alafu tuangalie labda kwa siku alikuwa akifanya na wanawake wangapi.
Yeah.
Unajua
ili kufikia idadi ya wanawake 400.
jamaa ana umri wa miaka 54, sawa, bado
Unaelewa?
54.
nguvu anayo, si ndio?
54 ni mtu mzima sana.
Mtu mzima sana, age imesogea, lakini bado kwa sababu tu ukiangalia
54 bado. Bado mzee, 54.
Miaka 6 kwenda 60
Bado, lakini
sawa, ndo
umri wa uzee.
bado sana 54.
nasema kwa kumwangalia kwanza kwa muonekano wake bado anaonekana yuko energetic, si ndio?
Yeah.
Lakini unajua sio wanawake 400, umeambiwa wanawake zaidi ya 400. Kuna mtu yote ambaye ametazama video, amekutana na video za jamaa?
400 plus. Hata tukitazama tupasi kusema.
Mimi nimeona tu nani.
Mimi nimeuliza kuna mtu yote?
Mimi nimeona picha yake ya Instagram akiwa ametengenezewa tuzo ya Ballon d'Or.
Mimi sijaona, mimi nimesikiliza tu.
Mimi sijasema hivi, nimeuliza kwa sababu video zimeachiwa, sio kwamba zimevujishwa.
Yeah.
Hizi ni video zimeachiwa.
Anyway, kwa watu ambao wanatumia Twitter, nadhani X washakutana nazo.
Wamekutana nazo, si ndio?
Sisi mimi natumia X, kwa
Wamekutana nazo.
Mi sipo Twitter, sijaona hata moja.
hiyo yeah. Unajua mtandao wa X umekuwa ni hivyo yani.
Mimi sijaona.
Wamekuwa explicit sana.
Mimi sijaona hizo picha, hizo video.
Yeah. So kitu ambacho kinaogopesha na kushangaza ni kwamba status ya watu ambao jamaa katoka nao.
Yeah.
Kwa sababu kwanza locations pia ambazo anatajwa kuzitumia, ofisini, nyumbani kwake, mpaka bichi. Bichi ni sehemu ya wazi ambayo watu wanapita wanawaonene, jamaa ameenda kufanya mambo ya faragha kule.
Yeah.
Lakini kama haitoshi, unaenda kutembea na mtoto wa rais wa nchi. Unaelewa vizuri? Mke wa mkuu wa ulinzi, mke wa mwanasheria mkuu.
Mkuu wa ulinzi wa nchi, mkuu wa polisi.
Yaani jamaa mwanasheria mkuu wa nchi.
Mwanasheria mkuu wa nchi, yeah.
Angalia status za hawa wanawake ambao jamaa katembea nao. Hawa ni wanawake ambao unajua kabisa hawawezi kuwa na sababu ya kusema eti wana tamaa ya kutamani pesa, kwa sababu tayari wewe mtoto wa rais una shida gani tena?
Hapana. Unajua Chris, mimi hapo nimeangalia pande mbili. Pande ya kwanza ni ya jamaa na huruka yake ya ngono. Alafu pande ya pili ni watu ambao wameweza kushawishika kwa mambo mawili. Cha kwanza, kukubali kukutana naye kimwili. Alafu cha pili, kukubali kurekodiwa.
Yeah.
Kama kuna mtu amepita Twitter akakutana hizi video, utaona kabisa jamaa ni kwamba alikuwa anafanya kitendo kwa makusudi. Yaani kwamba mnakutana faragha alafu anarekodi lile tukio. So means yule mtu ambaye anarekodiwa mtoto wa kike amewiwa kufanya hivyo ama amekubali kufanyia hicho kitendo. So naziona pande mbili ambazo tunaweza tukasema upande wa jamaa sana matatizo yake, lakini hata kitendo cha mtoto wa kike kukubali kufanyiwa kile kitendo alafu pia akiwa anarekodiwa pia huko kuna tatizo. Lakini sio hivyo. Ukiachana kwamba ni wingi wa watoto wa kike ambao wameweza kukutana janga la mtu mmoja kama hivi, mimi ambacho nimejifikiria moja kwa moja ni kwamba huenda huyu jamaa kuna namna ambavyo ilikuwa ni rahisi kuwashawishi watoto wa kike. Yaani huenda kuna ambao walikuwa
Rekebisha hapo, sio watu wa kike tu. Kuna mpaka watu wazima pale.
Wamama.
Wamama, sema wanawake, ukisema watoto wa kike kuna wamama kabisa.
okay, sawa basi jinsia care. Okay. Sawa sawa. Umeona eh? Wewe umeona eh?
Kuna mama pale.
Twitter nani asiyetumia Twitter?
Okay, sawa.
Kwa wale wanaotumia Twitter hizo sio siri tena. Yeah.
Okay, sawa sawa. So ipo hivi. Kwa idadi hii kubwa ya wanawake ambao wamekutana nao jamaa, mimi nimejiuliza huenda kuna ambao walikuwa wanashawishiana wao kwa wao. Yaani labda wanasimuliana, kuna namna ambavyo jamaa alikuwa maybe yuko vizuri au ni tuseme alikuwa anawaridhisha sana mpaka ikawa ni rahisi kutoka na huyu na huyu. Unajua sio kitu easy kama hivyo kusema kwamba unaweza ukamvuta tu, yani ukaweka nguvu yako kubwa, akili zako kubwa kwenye masuala ya kingono muda wote.
Yeah.
Ngoja kidogo Jacob. Kama unasimuliana, mke wa kaka yako anaweza kumsimulia mke wa mjomba wako ambaye ni mjamzito
Sasa Esco, mimi
kwamba bwana kijana wetu ni hatari.
ngoja nikwambie, inaweza sio hivyo,
Ha? Inawezekana kuzio?
Lakini mimi ninachokiwaza,
inaweza sio hivyo, lakini naweza kusema kwa asilimia kadhaa inaweza kuwa pia ni moja nani ya sababu.
okay, mimi ambacho nafikiria inawezekana jamani mzuri sana kwenye kumrubuni mtu. Ushaelewa? Kumtengenezea mtu matamanio ya kuelewa yeye ana uwezo gani kwenye masuala ya faragha. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Na kumtengenezea huo mtego wa mwanamke mwenyewe kujikuta amefall kwenye huo mtego, amenasa kwenye huo mtego. Kwa nini? Ukiangalia idadi ya hawa watu ambao wanatajwa hapa, asilimia kubwa wote tunafahamu viongozi wengi wako busy sana. Unaelewa? Mtu kama nafasi sijui mwanasheria mkuu busy working na nini.
Kabisa. Kiongozi mkubwa wa serikali.
Tena huyu ni kiongozi mkubwa kabisa, mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa kuna hizi kesi ambazo zimekuwepo zinafahamika, wanawake wanakuta kuna muda wanalalamika hawaridhishwi na wanaume wao, Na asilimia kubwa wengi wanakuwa ni wale ambao wameolewa, unaona eh?
Yeah.
So unakuta mwanaume ambaye yuko busy na majukumu, mambo mengi, hawezi kuperform vizuri kiukweli kwenye masuala ya faragha.
Kwa hiyo jamaa hajawa busy kwa sababu huyu jamaa ni
Kwani yeye yuko busy?
Sasa inaonekana yeye alikuwa na muda, yani mpaka ameweza kufanya vitu vyote hivyo, huyu alikuwa na time alikuwa nayo.
ye muda nao.
Kwa mpaka mke wa mjomba naye aridhishwe ambaye ni mjamzito.
You never know mjomba alikuwa na uwezo gani, ni kitu ambacho huwezi kujua sasa. Ushanielewa?
Chris.
Yaani tunatengeneza kama assumption
Sababu yako inaweza yeah.
Huyu mwamba unasema
ya haya kwa sababu hatujui nyuma kuna nini, sababu iliyopelekea jamaa kufanya haya yote.
hiyo isirafu naitwa.
So tunawaza, tunajaribu tu kuwaza.
Ana israfu.
Ndo hata mimi ninachokwambia, kwa sababu nikisema ni ruka ngono naona imepitiliza.
Yeah.
Idadi ya wanawake ni wengi sana, lakini pia ukisema hiyo kauli ya kwamba maybe wengi wao walikuwa waridhishwi, 400 sio 400 na zaidi inaweza kuwa ni sababu pekee. Unaona?
Lakini nikwambie kitu
Lakini ndo nasema hata mimi ninavyokuambia kwamba kuna ambao maybe walikuwa na rubi, unajua mwanamke kumzungumzia mtu fulani kwa mwanamke mwenzake ni rahisi mtu huyo kushawishika kuliko mwanaume kumshawishi. Yaani mimi siwezi nikaanza kujitapa eti mimi ni mzuri sana kwenye hilo jambo.
Yeah.
Yaani nikikukamata, yani nitakupeleka huko juu, nitakushusha chini, nitakufanyaje?
Sasa ndo ninachokisema Jacob kwamba
Ni ngumu. Ndo ngoja nimalizie sasa ili uweze kuelewa picha ambayo nakwambia.
Yeah.
Sawa. Ni tofauti na mtoto wa kike ambavyo akimsifia mwanaume ambaye amekutana naye. Ushawishi ni wapi ambapo mwanamke anaweza kumuelewa zaidi? Unaweza ukaelewa ambacho nakwambia. So hizi assumptions zote mimi naweza kusema zina apply. Yaani siwezi nikasema maybe ni reason moja tu ambayo imeweza kuweza kuplay part mpaka ujamaa kuweza kuwa topic worldwide.
Yeah.
Unajua sasa hivi jamaa anazungumziwa worldwide, yeah?
Yeah, kabisa.
Yeah.
Afrika watu wengi wanamzungumzia. So unachokisema ni hicho hicho kwamba kusimulia kama mwanamke alikuja kumsimulia mwanamke mwenzie, ndio yale yale.
Mimi nafikiri
Huyu mwanamke kama angekuwa anaridhishwa na mwanaume wake, asinge nasa kwenye huu mtego. Asingetamani kwenda kujaribu kuona hiki ambacho kinasimuliwa. Ushanifahamu vizuri kama anapata huduma nzuri huko ndani. So narudi pale pale kwamba najaribu tu kuwaza, yawezekana kwamba moja ya sababu ambazo zimepelekea hatujui, lakini tunajaribu tu kufikiria, kufanya speculation kwamba jamaa ni mtu wa kurubuni na pengine amekuwa anawahudumia vizuri kwenye masuala ya faragha.
itakuwa ni mzee wa kurubuni.
So hawa wanawake wengi wamejikuta wananasa kwenye mtego wake.
Kwa sababu naipa asilimia ndogo sana hii ya kwamba wanasimuliana. Kwa sababu angalia aina ya watu ambao pengine ametembea nao. Unawaza yawezekana kwa kule wakahadithiana bwana da 1 2 3. Aina ya watu ambao
Lakini sasa ni watu ambao yuko nao kwenye cycle moja, kwa sababu jamaa alikuwa ni mkurugenzi wa masuala ya rushwa, yuko serikalini, yani na yeye ni miongoni mwa vigogo wale, ushaelewa?
Yeah. Yuko serikalini.
Kwa hao mke wa mtoto wa rais, sijui kuna hafla mnakutana na vitu kama hivyo,
Kuna channeling fulani tu hivi
yaani
sijui
inatokea.
unaanzaje wewe mke wa
Yo, Esco.
hiyo ya kusimuliana, akasema Jacob, mimi sielewi.
mkuu wa ulinzi kwenda kuongea na mke wa mkuu wa polisi kwamba yule jamaa yuko vizuri kitandani.
Sema jamaa anachosema
Wewe unaanzaje?
iko hivi. Huyu anachokisema labda anaweza katetea point yake, lakini ninachosema mimi ni kwa sababu ile kukutana, jamaa amekuwa na huo uwezo wa kuwarubuni labda kwa
Unajua? Esco,
Labda hiyo
sababu yeye wanakutana kwenye mikutano na vitu vingine.
unaweza ukarubuni wanawake 400 rafiki yangu.
Kuna watu wana kipaji mwanangu
Mimi nakwambiaje? Yaani yeye jamaa ni brand.
Au pengine jamaa anavaa nguo ambazo zinambana kwenye
kuonyesha maumbile yake.
Oh, Esco.
maeneo ya sehemu za siri ili wanawake waone kwamba jamaa yukoje.
Mimi naweza kusema assumption zote ambazo tunazisema zinaweza zika apply.
Yeah.
Unaweza ukarubuni wanawake 400 rafiki yangu, unaweza ukarubuni wanawake 400. Yaani wewe kumbe ya maisha yako yote una majukumu ya kifamilia, una majukumu ya kiserikali, una bado akili zako zote kwenye wanawake 400, eh?
Hilo pia ni moja jukumu lake.
Ndio nakwambia kwa watu 400 rafiki yangu, wanawake 400.
Hilo pia ukiangalia ni moja jukumu lake ambalo ameliweka.
Huyo jamaa ana
400 na zaidi kwanza.
Au masharti ya mganga.
Sema mzee kama ni masharti, jamaa kayatimiza.
yaani kuna vitu vingi vinafikirisha sana.
Oh, jamaa kayatimiza kama ni masharti.
Vitu vingi vinafikirisha sana.
Au ana ndere. Unajua ndere? Sisi kule kwetu Tanga kuna dawa inaitwa ndere. Yaani hiyo ndere unakwenda kwa mganga, bwana mganga, mimi wanawake hawanitaki. Wanawake hawanipendi. Kwa hiyo anakutengenezea dawa.
Lakini hizo ni imani, zinaweza sio za haziaminiki.
Anakwambia hii dawa ukienda ukimgusa tu hivi mwanamke unamdhamiria. Bwana vipi bwana? Kwisha. Yaani hiyo mzee kwisha habari. Tayari ushampata, atakusumbua.
Lakini swali lingine la kujiuliza, jamaa alikuwa haogopi? Yaani kuna kitu cha uoga kwa
Hapo sasa
Mkuu wa majeshi sio mwanasheria sio ni nini, uogope rafiki yangu.
sababu mkuu wa majeshi, sijui mwanasheria, rais, ulikuwa uogopi yote haya? Unajiamini nini? Mpaka unarekodi ushahidi.
Mimi nakwambia ile jamaa alikuwa ni brand ile.
huyu atamuua huyu jamaa.
Ile brand inaozika ile.
Sidhani. Kama usikie,
Brandi?
Yeye ni brand inaozika ile.
kama wewe Jacob, kama huyu mkuu wa ulinzi akiona video ya mke wake na yule jamaa, huyu jamaa maisha yake yako hatarini sana.
Mimi nakwambia. Kuna mmoja wa watu nimeona tayari amecommit suicide. Sio umeiona hiyo?
Nimesikia nikala, lakini ni rumors haijathibitishwa.
Yeah, moja ya wanawake ambao ameonekana kwenye hizo video.
Yeah, baada ya kuona video akajiua.
Kajua.
Kuna ambao wanawaza kwamba video hizi zimevujaje.
Sasa zimevuja kwa sababu jamaa alikuwa na tuhuma za, manake yeye yuko katika hilo shirika la kupambana na kuzuia rushwa kama ilivyo TAKUKURU hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
So yeye ni top pale, mkurugenzi. Sasa alikuwa na kashfa za kutoa na kupokea rushwa. Ushanielewa?
Kwa wale wakaenda kumchunguza, watu wa usalama wameenda kumfanyia uchunguzi kutokana na hizo tuhuma ambazo wanatuhumiwa nazo. So katika uchunguzi wakawa wamehold simu zake na vitu vingine na nini. Sasa katika kupekua simu ndo kama kuokota dodo kwenye mnazi, wamekutana na bomu lingine ambalo walikuwa hawalijui kama lipo.
Mkutana na mambo ya ajabu sana. Yeah.
Unaona, sasa hivi kwa hiyo story imegeuka, jamaa ana kesi mbili sasa. Tayari anatuhumiwa mambo ya rushwa, lakini pia tena bomu lingine ndio hili kuwafanya wanawake vile na kuwarekodi.
Yeah.
Sasa mimi nawaza kama aliweza kutembea na wanawake hao 400 na alifanikiwa kuwa nao, kwa nini aliamua kuhifadhi video zao kwenye simu yake?
Sijui.
Mavideo yote hayo ya nini?
Swala la kwanza, kwa nini urekodi? Yaani unajua unatembea na hao watu wazito,
Unawezaje ukarekodi?
Unarekodi kwa nini?
Yeah.
Na
unarekodi kwa sababu gani?
Maybe memory.
umezihifadhi kwa nini? Au jamaa, unajua Chris, kuna baadhi ya movie tumeona mtu anafanyiwa ubaya na serikali, labda familia yake, babake, mamake, au yeye wakati labda anasoma au wakati pengine anajitafuta, kaipata nafasi,
Memory.
Yeah.
anaamua kulipa kisasi kwa njia hiyo, na anaamua kufanyeje, kujirekodi.
Yeah.
Lakini sasa nawaza tena paka mke wa mjomba wake tena.
Kuna series inaitwa Blacklist. Najua nyewe mmoja itazama. Kwenye Blacklist kuna jamaa anaitwa Reddington, ndo kama star wa hiyo series nzima.
Mwanao.
Mimi naikubali, yani katika series ambazo nimeshawahi kuangalia, Blacklist itabakia kwa namba 1. So huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye akikusaidia hakusaidii bure, ila wewe huwezi ukajua. Yaani kitokea labda wewe una msala, una kesi na nini, yeye anaweza akakuchomoa kwenye kesi yoyote ile. Lakini atatengeneza mazingira ya kuhold kitu ambacho siku akitaka kukutumia wewe utatumika tu kwa lazima, upende usipende, kwa sababu labda ana kitu chako ambacho amekishikilia. So nasema hivi kwa mfano, huyu jamaa labda alikuwa na hizi video amezirekodi. Siku labda anataka jambo fulani na anajua kuna mtu fulani yupo kwenye hii position, ili nimshinikize kwa nguvu anipe, nitumie video bwana, ukifanya nini nitavujisha video.
Ndio. Yeah. Nitumie video yake. Yeah. Hapo kuna point.
Unaelewa vizuri eh? So kuna wengine wanafanya mambo kama hayo ili kupata power ya kuendelea kufanya matukio yao ya maovu na nini, kuficha mambo yao, kufanya mambo yao yaende, na kugeuza hizi video kama weapon, kama silaha ya kuwatumikisha hawa watu.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia labda kuna jambo linaweza kaja kutokea baadaye linahusu masuala ya sheria against yeye, labda na mkuu wa sheria wa nchi ameshatembea na mke wake. Kutumia mke wake anaweza kumnyong'onyeza mkuu wa sheria. Ushanielewa vizuri? Kutumia mwanamke wake anaweza kumnyong'onyeza sijui fulani. Lakini sasa ukija kwenye mambo ya kaka sijui na wajomba, nadhani hizo tena ni huruka nyingine ambazo kidogo zinafikirisha.
Yani jamaa
Ila kidogo kwenye haya masuala ya watu wazito ambao ni wake sijui viongozi na nini, unaweza uka assume kwamba inawezekana jamaa alifanya hivi kama silaha, alirekodi hii akiweka kama weapon ya kuitumia baadaye.
Yeah, inawezekana kama silaha au pengine unajua kuna wale ambao wakati wanakuwa labda walifanyiwa baadhi ya vitendo walishuhudia, kwa hiyo wakaweka tuseme kinyongo kila mwanamke ambaye yuko mbele yake, na unajua zile anafanya makusudi,
Yeah. Kinyongo.
inawezekana.
anakurekodi, yani unajua ili kuipa nafsi yake amani
Mimi kwa upande wangu pia ningependa uchunguzi unavyoendelea, yani ningependa nifahamu utimamu wa afya yake kwanza ya akili, sawa?
ya akili.
Kwa sababu unajua vitu ambavyo unafanya, kuna vitu huwa tunavifanya, tunafunga madirisha, tuna wengine mpaka huwa wanazima taa, ni fara, yani ni vitu baina ya watu wawili, si ndio? Ukiona mtu kachukua mpaka nafasi ya kurekodi ama kuweka nguvu kubwa sana kukutana na wanawake mbalimbali, afu wa viongozi na hata ndugu zake kwa muda, licha kwamba haijafahamika ni kwa muda gani, ujue kabisa ni si bure. Alafu sio hivyo tu, ukiachana hilo, huyu jamaa natamani pia wampime afya. Unajua wanawake 400 ukiniambia kwamba akatoka salama, alafu videos ambazo pia zimeonekana asilimia kubwa wanasema hajatumia kinga, hajatumia kinga.
Hakuna tahadhari, hakuna kinga.
Yeah. Yaani unaona kabisa bado kuna walakini.
Yeah.
Alafu sio hivyo tu. Mimi kitu kingine ambacho nilikuwa najiuliza, wewe umesema upande huo kwamba labda alikuwa anatumia kwa ajili ya maslahi ya nguvu na nini. Pengine nikawa nasema ukiachana labda na ushawishi alionao, vipi kama ni vitu ambavyo alikuwa anafanya kama sehemu labda ya makubaliano na baadhi ya watu ili vitu vingine labda kutokana na nguvu yake labda kwenye cheo ambacho anacho, ili mambo mengine asiweze kuyalipua na nini, labda akanafanya matendo, wengine wakawa wanatumwa kama sehemu ya kumalizana na nini. Hiyo unaionaje?
Ni kwamba sijaelewa. Kwamba
Yaani kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutumika kama wanawake, maybe wameweza kutumika kwa ajili ya kuzima baadhi ya mambo ya viongozi wengine.
Lakini ila
Sasa kwa wamevujisha video makusudi.
Sijasema, yani hujaelewa ambacho hizi video si zimevuja baada ya kuhusika. Mimi nasema kwenye pawa yake, vipi kama watu wengine ambao tumeweza kuzipata?
Yeah.
Unajua mpaka nimeona mpaka mke wa mchungaji, si ndio?
Mke mchungaji wake.
Yeah, nasema kwa baadhi ya watu, vipi kama kuna wanawake ambao wameweza kutumika, yani kwamba
chuma hichi
Huyu anakuwa kama chambo ili kuweza kuzima mambo mengine, labda kuna vitu havikuwa sawa kwenye masuala ya kiserikali na nini. So
Sasa ndo kile kile kwamba anatumia kama silaha ya kujifanya aendelee kubaki salama.
wewe umesema kama nani, mimi sisemei upande huo, yaani nasema maybe si jamaa anapambana na masuala ya rushwa na nini.
Yeah. Yeah.
So je, kama kuna viongozi wengine, kuna baadhi ya vitu vilikuwa viko sawa upande wao, and then yeye anatuma labda fanya hivyo na nini ili kuweza kuzima au mambo na nini.
Kama anatuma afanye hivyo.
Ah, kwa maana wao viongozi waliruhusu wake zao, walitoa kafara wake zao ili kuzima mambo yao.
Inawezekana pia. Yeah, yani inawezekana. So ndio nachosema inawezekana pia kwenye baadhi ya vitu.
Yeah, inaweza ka make sense, yeah.
So ni same assumption.
Yaani mimi nitoe kafara mke wangu ili kuzima jambo fulani.
Lakini sasa
Sasa jambo fulani mtu umekula nani rushwa sio ya bilioni ngapi huko madolari ya fedha, rafiki yangu.
Alafu mtu anakurekodi. Sasa huyu mwenye ujauzito naye
Sasa ndo nasema kwenye moja assumption inaweza ikahusika kwa sababu mpaka sasa hivi
inaweza ikawa kwa sababu anachokisema
400, ngoja kwanza, 400.
400 na zaidi ya 400.
Kwa hiyo 400 wote hao walikuwa na nani leo?
huyu anazungumzia kwa wale wanawake wa
Maana hapo kuna wanawake wa viongozi na wanawake ambao ndio tunajua kawaida.
yeah.
Umeona eh?
Anatembea na wanawake wadada watano ambao ni marafiki wa mdogo wake wa kike 15.
15, 15.
Sasa ajabu ni kwamba unajua wale nao wanawake wote walikuwa wanafurahia kile ambacho kinaendelea. Unajua sisi
Na ndio maana nakwambia ilikuwa nasimuliana
Kwa hao wengine
unaweza
wengine humo. Kama niambie kama rafiki 15 sio nani wa nani yake.
sasa, hao marafiki waweza kuwalaumu, labda walirubuniwa kwa sababu ya pesa.
au unaweza ukamlaumu jamaa bwana nini, lakini angalia sasa wale wanawake wenyewe wanavyo react wenyewe kama vile hakuna shida, kama wanafahamu kinachoendelea, wanaenjoy kinachoendelea.
Yeah.
So labda hapo tutaangalia tu kwamba why alikuwa na rekodi, lakini kwa wahusika wao walikuwa wanafahamu na wanapenda kile ambacho kinafanyaje kinaendelea.
Yeah.
So mtu kama wewe unaweza ukamlaumu vipi kwa kurekodi?
Kinaendelea, yeah.
Labda kuna kosa lake, lakini wahusika wenyewe waliridhia.
Mimi nafikiri kwa sababu tayari serikali imesema kwamba itawaondoa kazini wale wote ambao ni watumishi wa umma na wameonekana kwenye hizo video wanafukuzwa kazi. Lakini nafikiri baada ya hapo kutakuwa kuna zoezi pengine la kuwahoji wote. Labda tunaweza tukapata picha, kwa sababu kama unavyosema, ukisema mpime jamaa matatizo ya akili, vipi na hao wanawake ambao walikuwa wanaonekana wana enjoy?
Sasa tutapimaje?
Nao wana matatizo ya akili?
No, maybe kwanza jamaa akipimwa afya kwanza, maybe afya yake, si ndio?
Pengine labda
Swala la afya pia ni muhimu, yes.
Afya kwanza ina muhimu.
Yeah.
Means kama jamaa akiwa na matatizo ya kiafya au wanawake zaidi ya 400, asilimia kubwa kuna ambao watakuwa wameathiriwa vibaya.
Wameondoka nayo.
Yeah. Kwa sababu tatizo la akili means liko kwa upande wake moja kwa moja. Mwanamke unajua anashawishika kwa vitu vingi. Anaweza kaa labda alikuwa aridhishwi kimapenzi.
Mtu ambaye ana tatizo la akili anamshawishi vipi mtu?
Sasa unajua tatizo la afya ya akili alihusiana kwamba lazima mimi huyu mweu, yani kuna kitu fulani wewe unaweza kuwa unavifanya.
huyu mweu kuna mshipa unacheza,
Yeah.
Psychological problem.
yani kwa sio mweu, uko smart kabisa, lakini kichwani kuna kitu kimekatika.
Yeah, yani uko smart lakini namna ambavyo una act kwa kitu fulani unakipa nguvu, yani man, sio katika nguvu ya kawaida.
Na kuhusu kuwarekodi hawa wanawake, yawezekana pengine wanapokutana labda wanakuwa hawajui, hawako tayari kwa tena kurekodiwa, lakini wanapokaa vile story, wanapoanza shughuli yao nini, kwa hiyo yule mwanamke anamwamini jamaa, yani anatengeneza mazingira ya kuaminika kwanza.
Mazingira yanayotengenezwa. Yeah.
Kwa hata ni kurekodi mimi, unakuwa una imani. Unajua mwanamke ukimpa imani akikuamini, hata ukimrekodi anaamini kabisa Jacob hawezi peleka video popote. Kwa hiyo yawezekana pengine kabla ya yote anajenga mazingira kwanza ya kuaminika kwa wale wanawake. Ndio maana wanaamua kutega kamera, na wanaponogewa na tendo ndio kabisa akili zinaruka kwamba jamaa yuko ananifurahisha, kwa hata kama na rekodi hamna shida yoyote.
Yeah. Yeah. Anyway, tusubiri tuone mamlaka ya huko Guinea watafikishana wapi na hili sakata, lakini ni miongoni mwa story kubwa sana sasa hivi Afrika ambazo zimepata attention. Naweza nikasema zimezima story za uchaguzi wa Marekani kwa muda kidogo kwa hapa Afrika. Marekani wanaendelea na mambo yao, lakini Afrika pia unafahamu watu wengi walikuwa wanafuatilia, tunafuatilia uchaguzi wa Marekani, Kamala versus Donald Trump.
Yeah.
Lakini toka hii issue imetokea kidogo, mambo ya uchaguzi Afrika kidogo yame slow down.
Mambo yamezima. So unajua kuna vitu waga tunavipa nguvu zaidi, yani kuna afu oh, yani unajua taarifa hii unaweza kaona ni ya, yani ya kawaida lakini kubwa.
Story kubwa sana sana, ni kitu
Hii kitu haijawahi kutokea.
Nyingine ameingia kwenye eneo ya Guinness.
ambacho rekodi za Guinness.
Hii kali ya mwaka hii.
Yaani
Na sijui kama
Tunamuingiza?
katika wahalifu ambao wameshafanya matukio ya kushangaza.
itakuja kuvunjwa rafiki yangu. Yaani huyu na Didi unaweza kukaa meza moja wakawa na nani?
Adidi aingie hapa wewe.
Nasema wanakaa tu kwenye meza moja na nani?
Shida ya Didi hazijaonyeshwa hadharani tukajua ubaya ameufanya kiasi gani.
Au kiboko duniani.
Unajua kuna picha nimeanza kuona wana brain huku Didi afu huku jamaa.
Yeah.
Alafu
Wanafanya
Awe nani?
ukiangalia sura zao zote zilivyo za kipole
comparison.
Didi kwa huyu jamaa au jamaa
nini.
Jamani konki.
hatari wewe. Huyu jamaa aje kutokea.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments baada ya kukutana na hii story umefikiria nini? Sisi tumetengeneza assumptions mbalimbali. Inawezekana hiki ama kile kimepelekea jamaa kufanya haya yote. Wewe unawaza nini? Tutaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. Asante kwa kutucheck na kutazama.